Zimetamatika katika Simba Day na Simba leo imekuwa tofauti na wale wenzenu ambao juzi walifungwa goli mbili. Kwanza hongera kwa ushindi wa leo.
Kwanza niseme asante, alafu pia niseme alhamdulillah, yani mwingi wa rehema kwamba ametuwezesha watu wa Simba tumekuja na nafikiri ngazi zilijaa, maana ukisema viti utakuwa nimekosea. Ngazi za kupitia watu zilijaa kiasi cha kwamba watu mpaka wakienda haja inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu tumefurika kwa kweli bila kufungua mageti kwa pesa zetu. Umeona bwana. Kwa ni jambo la heri na ushindi mkubwa tumeupata wa goli mbili. Tumeangalia kikosi chetu, kikosi bora cha kuingia msimu unaofuata na kikosi bora cha Kafu.
Kila mchezaji wa leo alikuwa ni moto kweli kweli, lakini mashabiki wengi wa Simba hii leo walikuwa wanamtaka yule ngozi nyeupe Dejan kutoka Serbia. Wewe umemwonaje yule mshikaji?
Hata nyumbani kwako ukipata mtoto ambao kidogo rangi tofauti, lazima umuulize mama watoto, bana, imekuwaje hapa? Mbona mtoto ana rangi tofauti? Kwa hiyo wana Simba nao wameona rangi tofauti, kila mtu alikuwa na shauku ya kumuona mchezaji yule. Yule ni mchezaji bora, yule ni mchezaji kweli, yule ni striker. Ogopa mtu ambaye anayekupa mpira afu anakuambia niwekee tena. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa. Yule jamaa anakuambia anakupa mpira afu anakuambia niwekee pale mbele, akafanya shughuli yake.
Okwa, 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 Okwa.
Yule ni striker. Okwa professional player, Okwa, Okwa baba. Sina la kusema, watu wameona. Watu wameona.
Tarehe 13 unamwambia nini mtani?
Narudia tena, hata usugue vipi mkaa huwezi ukawa mweupe, utakuwa tu mweusi. Tarehe 13 walichokipata ndicho walichokipata katika nani yao ndio tutakavyowafanya tarehe 13. Tunapiga goli mbili tu.
Wanasema wanaendelea pale walipoishia, goli la Faisali wataendelea pale pale.
Unajua nini? Mimi nimeamini kabisa wale wana kampuni moja sasa hivi wameifungua wanaitwa Mandonga. Mdomo mwingi vitendo vidogo. Mdomo mwingi vitendo vidogo. Wale ni watu wa kupigwa tu. Sisi tutapigwa. Wache wao waendeleze kesi zao, lakini sisi tunaendelea mpira uwanjani. Tutapiga. Sasa hivi tumerudi kwa kishindo, tunahakikisha tunafika nusu finali ya Kafu.
Hivi kwa kumwangalia kocha Zolani unahisi kabisa atawafikisheni nchi ya ahadi?
Kocha yule mimi nahisi kwamba ile ahadi waliomwambia kwamba nusu finali ni ndogo, yule anatufikisha finali ya Kafu. Yeah, kwa sababu mashindano haya ya kibongo bongo tunachukua. Tunachukua baba, tuna watu wapo.
Yanga na Simba mnaenda kuanza hatua ya awali kabisa huko chini katika klabu bingwa barani Afrika. Wewe na Yanga unadhani nani ambaye anatoboa kwa kikosi chenu ambacho mmecheza hii leo?
Kwanza ukisema hatua ya awali sisi tumepita, kwa sababu sisi sasa hivi tuko chuo, wao wako ndo kwanza wako nasari. Wao ndo wanaanza hatua ya awali. Sisi tukipiga mtu tumeenda robo.
No, Kafu wamesema wote, Kafu wote.
Hiyo watajua wao, lakini sisi hatua ya awali wao ndo mara ya kwanza wanapata mashindano kama yale, ndo maana unakuta wanahaha. Sisi tumeyazoea. Kila siku sisi tunakula biliani, sasa hivi tumekuja kula matunda kwa ajili ya afya.
Kuna tamasha moja la Mwananchi hapa, kuna msanii mmoja alidondoka wakati anashuka na kamba, lakini hii leo mwanadada alishuka vizuri kweli kweli. Hivi ukimzungumzia Harmonize na Zuchu wewe hapo katika zile show eh?
Nilichokuwa nashangaa neno beauty beauty limehamia kwa wanawake, kwa wanaume, alafu lile neno nguvu moja limehamia kwa wanawake. Leo mwanadada ameonyesha ushupavu, mwanadada ameonyesha ujasiri kiasi cha kwamba hata nikimgea silaha anaingia vitani. Yaani hatari sana. Kamba imeshuka kwa stage, kamba imeshuka kwa nani, hakuna mtu anayemlinda kwamba huyu ataanguka. Lakini jitu miraba minne limejaa mapovu, limeanguka, limetia aibu katika tamasha lao. Hatari.
MC mmoja hivi wa shuhuri leo alikuwa nadhani uwanja hautajaa. Hivi unamwambia nini MC?
MC wa shughuli yetu au MC wa shughuli yao yule wa kubambika, wa kuforce visa, mjela jela.
MC wa shughuli yao.
Yule bwana amefunguliwa jela, lakini nasikia ataongezewa tena miaka kukaa kule kwa sababu nyapala yake ndio kanipa taarifa. Yule kidogo ana mapungufu ya akili. Mimi namuita, zamani kulikuwa kuna vitu tunaita chakubimbi, mshambenga, ngongingo. Yule mimi namuita ngongingo, yani ni kitu kisichotulia. Kwa yule ni ngongingo. Yule kidogo ana mapungufu ya akili kwa sababu huwezi ukaambiwa hiyo sumu usile, yeye anataka kuonja, si anataka kufa.
Ndugu yangu asante sana. Mzee, imekuwaje ukabeba hiki?
Fresh. Hii hapa ya timu Mandonga, timu Mandonga, timu Mandonga. Timu Mandonga ndio maana unaona imeregea, imeregea. Si umeona hata tukimweka hapa hawezi kusimama. Si mnaona timu Mandonga.
Mshushe chini, mshushe kamera muone vizuri. Yaani kalegea.
Ah, mshushe chini. Ah, huu hapa tumweke vizuri.
Huyu ndo nani?
Huyu timu Mandonga, timu Mandonga.
Mandonga.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani Mandonga kwa sababu Mandonga anapigwa pigwa sio eh?
Ah, so Mandonga anapigwa, sema Yanga, si ndo Mandonga au Mandonga nani? Yanga ndo inapigwa juzi, imepigwa goli mbili. Wewe umeona nini leo? Leo umeona nini hapo? Huyo bwana mdogo anaitwa nani huyo? Okwa. Bwana Lali Bwali ya mpya. Mama we, si tumpe nini sisi? Tumpe nini?
Pengo la Libwali unataka kuniambia limezibwa kabisa hilo?
Leo limezibwa rasmi. Kwa sababu angalia mtu anavyotoa pasi ya upendo, anagusa tu, hatumii nguvu.
Sio kama nani wanamuita Aucho anacheza tumia akili.
Unataka kuniambia hakuna Okwa pale Yanga?
Hakuna mchezaji kama wako. Hakuna. Hakuna. Angalia beki la kutoka kimataifa wapi huko jamani? Hivyo Costa tumetoa Wawa, amekuja mwingine. Eh bwana
Wanasema ule beki wenu Watala ni Mwamnyeto tu fresh, yani kama Mwamnyeto.
Pale kuna Mwamnyeto 20. Mama we, Mwamnyeto. Mwamnyeto amfikii pale. Bado sana, bado. Kwanza hebu niombe msamaha. Muombe Kama kawa.
Ndugu yangu fresh.
Nini wakati mmeachwa? Kidole mama kidole. Kidole mama kidole. Ai, acha nivimbe.
Utamu kidogo tu sasa hivi ushanogewa.
Acha nivimbe.
Simba hiyo.
Na majitu, na watu, na visu, na majembe, na sumu. Acha nivimbe.
Hivi
Maji wataita mma next season. Maji wataita mma.
Ukizungumzia hao wachezaji unaosema una watu, unaweza kuwataja hata watatu?
Kuna Okra, kuna Dijan. Ha? Unataka nani mwingine? Kuna Pape Osman Sako, master fundi kiatu. Unazungumziaje baba?
Unataka kuniambia kwa kikosi ambacho wamekisajili wapinzani wenu hawafikii hata kidogo?
Sisemi hawafikii hata kidogo. Kila mtu kasajili kutokana na mahitaji ya timu yake. Siwezi nikamtajia yule kasajili kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya fulani au kwa ajili ya Simba tu. Hapana. Mimi nimesajili kwa ajili ya kimataifa zaidi ndugu yangu, kwa sababu mimi vision yangu ni kubwa, naangalia mbele zaidi, siangalii nyuma. Wao wanasema nyuma mwiko, sasa huo mwiko watauo. Sisi tunasonga mbele. Sisi tumesajili kimataifa zaidi.
Walimleta Pitso Mosimane wakafungwa. Nyinyi mkalika magwiji wa soka barani Afrika pamoja na Ulaya.
Achilia Pitso Mosimane, kocha wa Afrika. Walimleta hadi Mandonga na wamepigwa. Wamemleta Mandonga wamepigwa. Sisi tumemleta adabu ya Mandonga na hapa watu wamekula chuma mbili safi takatifu. Wale ni mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa wa Ethiopia. Kwa hiyo ina maana sisi tunaleta vitu ambavyo tuna uwezo navyo, hatuleti takataka siku ya kucheza nazo hapa. Tunaleta watu wa kazi kazi, wafanye kazi. Hatuleti kwa ajili ya majaribio. Umeona watoto wanavyosiga ngozi, wanapiga mpira wa adabu. Ta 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 ta. Kuna jitu litakao kwa sema wale wa mchangani wameokota wapiga debe, aje acheze nao sasa kama haja la 60. Mzungu najua wengi watamzungumzia kwamba tumepigwa changa la macho, tumepigwa na kitu kizito. Uwezo ukamfananisha, uwezo ukamlinganisha mzungu kwa mechi za kirafiki na mechi hizi mbili tatu. Hata mechi tatu uwezo ukamuona mbaya mzungu. Amecheza Habibu Kyombo hapo, nadhani mmemuona uchezaji wake hivi nini. Habibu Kyombo ni Mtanzania. Amekosea pale, ametolewa nje. Lakini mipira mingi alikuwa kidogo inamteleza, bahati mbaya. Kwa hiyo hata mzungu naye mipira ilikuwa inakuja, labda waliokuwa na mlishi.